Masanja Television, we do gospel.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Masanja Television, karibu tena katika kipindi chako kizuri kabisa cha Tujuzane. Katika kipindi hiki unapata kufahamu mambo mengi sana, kikubwa tu kinakutoa hatua moja kuelekea hatua nyingine. Leo katika Tujuzane, kumbuka tu uko nami Williamson Achintole. Nimesema hivi, siko peke yangu leo, niko na Lucy John Bosco. Kikubwa leo tutakazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Kuna nini leo katika Tujuzane? Tunaenda kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Habari Lucy John Bosco?
Salama kaka, za kwako?
Salama kabisa, nimefurahi sana kuja katika studio za Masanja Television.
Nashukuru sana, mimi nafurahi pia, ningependa kushukuru mara pili kwa kuniwezesha kufika hapa.
Sasa jana tumesherehekea siku ya wanawake duniani.
Ndio.
Wewe kama mwanamke unaniambiaje?
Well, kama mwanamke ningependa kwanza kuwafahamisha kwamba wanawake kwamba tusisubirie kuambiwa kwamba siku yetu ni tarehe 8 mwezi wa 3, ila siku yetu sisi ni kila siku, kila siku ni siku ya mwanamke duniani.
Asante sana. Kila siku ni siku ya mwanamke duniani. Tuendelee, Watanzania wanataka kufahamu wewe ni nani, unashughulisha na nini kwa ujumla, ili wapate kujua leo tunazungumzia ugonjwa wa kisukari. Wewe kama nani unazungumzia ugonjwa wa kisukari na vitu mbalimbali kama hivyo?
Kama ulivyonitambulisha mara ya kwanza, mimi naitwa Lucy John Bosco, ni mwelimishaji au mwanaharakati, mhamasishaji wa masuala mazima ya ugonjwa huu wa kisukari. Pia ni founder wa Lucy John Bosco Foundation.
Okay. Lucy John Bosco Foundation. Ilianza mwaka gani?
Well, mwaka huu ina kama miezi miwili, ingawa ndo tupo kwenye hiyo process ya usajili nini, lakini meanwhile wakati tunasubiria kabisa kupata vyeti na nini, tumeanza kufanya uhamasishaji, tunafanya semina mbalimbali kwenye ofisi, taasisi za binafsi na za serikali, hasa kwenye kuhamasisha, manake sio watu wanaojua kuhusu kisukari, si ndivyo? Ehe. Na mimi pia ni mtu ambaye naishi na ugonjwa wa kisukari. Yeah.
Kwa nini Lucy John Bosco? Kwa nini foundation iitwe hivyo?
Okay. Kwa sababu kwanza ni jina langu. Pili, nimekuambia mara kwanza mimi pia na hilo tatizo la kisukari.
Kuna tatizo. Watu wengi wanaita ugonjwa, kwani wanaita tatizo?
Exactly. Mimi sipendi kuita ugonjwa wa kisukari kwa sababu naamini wagonjwa, kama ningekuwa mgonjwa nisingekuwa hapa sasa hivi.
Okay.
Sawa. Lakini ukiniangalia tu mpaka nikwambie bwana mimi na kisukari ndio utaamini, si ndivyo?
I say, mtazamaji, hii mpya sio ugonjwa, ni tatizo.
Yeah.
Tuendelee.
Uliniuliza kwa nini Lucy John Bosco Foundation, kama nilivyokuambia, kwa sababu mimi mwenyewe na hilo tatizo. Pili, inabeba tuseme brand nzima ya mimi mwenyewe na maisha yangu yote kwa ujumla.
Kwa una tatizo la kisukari.
Ndio.
Okay, exactly. Watanzania kwa ujumla wanataka kufahamu juu ya chanzo kikubwa cha kisukari. Watu wengi wanaongea mengi kuhusiana na kisukari, lakini pia Watanzania kwa ujumla, watazamaji wanataka kufahamu kipi chanzo cha ugonjwa wa kisukari. Wengi wanasema ukinywa chai sukari nyingi, ukinywa juisi ya miwa, ukinywa soda. Je, kitaalamu hasa ikoje? Kipi chanzo cha kisukari?
Okay, kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha hili tatizo, sawa. Lakini tukiamua kugeneralize sababu zote hizi tunapata sababu moja tu, ni mfumo mzima wa maisha tunaoishi kwa sasa hivi. Kwa hiyo nasema kwa sasa hivi, zamani hili tatizo watu wazima ndio walikuwa nao sana, mpaka ukisikia mtu fulani na kisukari ujue mtu mzima, labda mzee, labda bibi, babu ndio ana hili tatizo. Kwa hiyo sasa hivi hata vijana kama mimi, labda nakutana na vijana wengi kwenye shughuli zangu za kuhamasisha, vijana wengi wanakuwa na hili tatizo. Kwa hiyo tukasema okay, basi hili tatizo ni inatokana na mfumo mzima wa maisha na tunaoishi. Mfano, umetoka kusema wewe mwenyewe kwamba wengine wanadhani labda kunywa vitu vingi vyenye sukari inaweza kusababisha. Ni ukweli, kwa sababu kama maisha yako yote asubuhi unywi chai, chai yako labda ni soda, juice, vitumbua vitatu, vinne, ndio yani unaishi hivyo miaka yote, unailazimisha kongosho. Kuna kitu kinaitwa kongosho ya ambayo mimi nasema kama engine ambayo inazalisha homoni zote hapo. Moja ya homoni inayozalishwa kwenye kongosho ni insulin. Na kazi ya insulin ni kuyeyusha sukari inayotokana na chakula chochote unachokula, kisha inapelekwa kwenye damu kwa matumizi ya kawaida. Sasa kama maisha yako yote unakula vitu vya sukari, yani hauishi katika mfumo sahihi wa maisha ama ulaji, unailazimisha hiyo kongosho kuzalisha insulin pasipo uwezo wake. Kwa hiyo kuna siku itachoka. Ikichoka kuzalisha insulin, kisukari kinaanzia hapo.
Hapo hapo, kama ni chanzo ni kongosho, ikishindwa kuzalisha insulin inaenda hivyo. Hebu waambie Nini maana ya kisukari?
Kisukari ni tatizo ama ugonjwa ambao unasababishwa na kuwa na wingi wa sukari kwenye damu. Na nikisema wingi wa sukari ninakurejesha kwa kule kule nyuma. Kama kongosho ikishindwa kuzalisha hii insulin, ambayo nilikwambia insulin kazi yake ni kumeng'enya ama kuyeyusha sukari kabla haijaingia kwenye damu. Sawa. Kwa hiyo kama hii kongosho ikishindwa kuzalisha hiyo insulin, kwa sukari itoingia mwilini itakuwa haimeng'enywi, inapelekwa kwenye damu pasipo kumeng'enywa. Kwa hiyo ikipelekwa kwenye damu inakuwa nyingi. Yaani sasa hakuna kile kitu ambacho itayeyusha hiyo sukari. Kwa hiyo ikiwa nyingi ndio ugonjwa wa kisukari unaanzia.
Chanzo kikubwa ni sukari kuwa nyingi,
Chanzo kubwa ni mfumo wa maisha tunaoishi.
mfumo wa maisha tunaoishi ambao kikubwa sana ni kula vitu vya sukari, hatuna mazoezi.
Yeah. Hatuna mazoezi, tunakula vyakula vingi vyenye asili ya wanga.
Okay, hebu Watanzania wanataka kufahamu, wanataka kujua, kwa sababu ni kipindi tujuzane, vyakula gani ambavyo wao kama wao wanaweza wakala vikasababisha sana kuanzisha ugonjwa kutokana na sukari yake au namna gani.
Okay. Nimesema kwamba tunakula vyakula vingi vyenye asili ya wanga.
Okay.
Sijasema tusile vyakula vyenye asili ya wanga, ila nimesema tunakula vyakula vingi vyenye asili ya wanga.
Sawa.
Kwa maana nitakupa mfano mdogo tu.
Sawa sawa.
Tena mfano nadhani ndio maisha tunaoishi kila siku.
Sawa sawa.
Tukienda kwenye masherehe, si ndio? Tunapita kwenye ile buffet pale. Kwa hiyo tutaweka pilau kidogo, tutaweka ndizi, tutaweka sijui wali wa kawaida, tutaweka biriani, tutaweka viazi, tutaweka vyakula vingi vyenye asili ya wanga.
Okay.
Lakini mwisho wa siku kazi yake ni moja tu. Kazi yake ni kufanya mwili uwe na nguvu kwa sababu inatengeneza sukari. Sawa.
Sawa sawa.
Na kwenye kila chakula cha wanga kinatofautiana kiwango cha calories wanaita, kiwango cha sukari. Sawa. Sasa kama nilivyosema kuna wali, kuna ndizi, kuna viazi, sijui afu hapo hapo umeweka kuna keki, afu sijui pale mezani kuna soda au kuna juice, afu vitu vyote hivyo unakula.
I see.
Sawa. Sasa imagine kuna watu ambao maisha yao yako hivyo siku zote. Umenielewa eh? Sasa fikiria kwamba hiyo kongosho unailazimisha kufanya kazi yake kwa kiasi gani.
I see.
Labda mfano mzuri nikwambie, labda feri kiwango cha kupakia magari ni 5. Sawa. Lakini tunailazimisha magari yanayopakiwa kwenye feri ni 10. Kila siku, kila siku ni hivyo. Mwisho wa siku sitaharibika.
Yes.
Sasa kama ikitengenezwa inabidi sasa either ipunguze kutoka kwenye yale 5 mpaka kwenye 2 ndo ifanye shughuli yake kama kawaida. Ndo sawa sawa sasa na sukari, kongosho na insulin.
Okay. Kwa hiyo mimi soda nakunywa kama ngapi kwa siku ili ni
Mimi siwezi kushauri unywe soda. Maana sasa hivi ukisikia kiu utakunywa soda, kwa hiyo usinywe maji.
Okay, tupate kwanza mapumziko mafupi, tukisharejea tunaendelea na kipindi chetu.
Masanja Television, we do gospel.
Tumerejea tena katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Tujuzane. Leo tunajuzana kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Kumbuka tu uko na mimi Williamson Achintole pamoja na Lucy John Bosco, yeye akizungumzia kuhusiana na kisukari, lakini pia ni mhanga au unaweza kusema yeye ana tatizo la kisukari. Tumezungumza sana kuhusiana na chanzo, mambo mengi sana tumezungumza, lakini sasa tunaendelea kuzungumzia swala la dalili. Watu wengi mnazungumza dalili za kisukari, lakini leo katika Tujuzane unaweza ukawa unazijua, lakini pia unaweza ukaongeza nyingine zaidi ili kuweza kuzifahamu zaidi. Lucy, hebu tuambie dalili hasa za kisukari.
Dalili. Okay. Kabla sijazungumza kuhusu dalili, kuna changamoto moja. Kisukari mara nyingi unaweza ukawa na ugonjwa wa kisukari kwa miaka hata 10 usijue, yani usione zile dalili.
Miaka 10 nisijue.
Ya, kuna watu wanaishi miaka hata 10, 15 hawajajua kwamba wana kisukari. Kwa nini? Kwa sababu dalili zake ngumu kuonekana kwa haraka.
Okay.
Tumeelewana? Ndio maana wanasema kisukari ni ugonjwa ambao unatuua taratibu. Kwa hiyo dalili ambazo nitazitaja hapa ni dalili ambazo za mwisho kabisa kuonekana.
Sawa sawa.
Moja ya dalili za kisukari ni kusikia kiu isiyoisha, unasikia kiu kali sana. Tena ubaya ni kwamba kila wakati watamani kunywa kitu cha baridi, hasa kitu kitamu.
Kitu cha baridi hasa kitu kitamu.
Inaweza kuwa ni juice, unataka juice ya baridi au unataka soda ya baridi, sawa.
I say
Dalili ya pili ni kwenda kujisaidia haja ndogo mara kwa mara, hasa wakati wa usiku.
mara kwa mara. Okay.
Dalili ya tatu, kusikia uchovu mara kwa mara. Yaani kila wakati unahisi sana sana asubuhi mwili umechoka, unahisi kama unaoma, yani uchovu fulani ambao hauishi. Dalili ya nne, mara nyingi kwa wanaume wanakosa nguvu za kiume, zinapungua ama zinaisha.
Kabisa.
Zinapungua ama zinaisha?
Zinaisha kabisa.
Ah.
Dalili ya tano, kukonda, unakonda mwili ama unapungua kwa haraka zaidi. Hasira za hapa na pale, ukipata kidonda ngumu kupona.
Okay.
Kwa mwanamke anapata wanaita vaginal infection. Kuna zile infections za mara kwa mara kwa mwanamke, UTI haiishi ama unapata fungus ukeni ambazo haziishi. Kwa hiyo hizi ni dalili chache ambazo ndio huwa zinaonekana mwishoni kabisa. Yeah.
Kwa labda kwenye swala zima la kujua dalili, umezungumza kwamba unaweza kukaa miaka 10 usijue dalili zake. Hata nikienda kupima pia naweza usione.
Mpaka utakwenda kupima sasa.
Kwa hiyo kitu kikubwa ili ujue dalili, swala zima ni kupima.
So lazima ni kupima. Yaani unaweza usione dalili. Kama nilivyokuambia, moja ya sababu ya zile dalili za kisukari ni kusikia uchovu. Sawa. Sasa kama wewe nature ya kazi yako unarudi nyumbani usiku, umefanya kazi sana, umechoka, ukiamka asubuhi ukisikia uchovu utajua tu kwa sababu nimechelewa kulala, kwa sababu kazi ilikuwa nyingi. Ngumu kujua kwamba inaweza ikawa tatizo fulani.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, mpenzi mtazamaji, katika Tujuzane leo kikubwa tu ni ugonjwa wa kisukari. Dalili nyingi umezisikia na nimeshangaa sana, kumbe hadi kukonda pia ni kunenepa vipi?
Hiyo ni moja ya chanzo.
Wenye vitambi kama mimi
Hiyo ni moja ya chanzo.
pia, kwa hiyo kunenepa na
Moja ya wanasema risk factors za mtu kupata kisukari.
okay. Okay, sawa.
Unene uliopitiliza,
Sawa sawa, mpenzi mtazamaji, leo tumejifunza mengi sana, lakini tunaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Bado nirudi kwenye zile dalili kwa sababu kuna vitu nimevisikia pale umevizungumza vina nguvu kidogo. Umezungumzia swala la kukosa nguvu. Umeona, kukosa nguvu, acha za kiume, yani kujisikia tu umekosa nini? Nguvu, uchovu, tunasema uchovu.
uchovu.
Kwa namna moja au nyingine mtu akikosa uchovu, au umezungumzia swala la lile kujisaidia usiku mara kwa mara, ni mara ngapi labda naweza mtu
Inategemea. Kuna wengine hata yani zaidi hata mara 5.
wale wenye tatizo la kibofu cha mkojo inakuwaje?
Sawa. Sasa hiyo ni sababu nyingine. Kama mtu ana tatizo la kibofu na anajua ana tatizo la kibofu, siwezi nikasema kwamba nitakuwa ni kisukari.
Okay, mtazamaji wa Tujuzane kupitia Masanja Television, kikubwa tu nilichokigundua hapa ni kupima. Kupima ndio jambo zuri sana. Lakini tunaendelea na kipindi chetu kama nilivyokujuza hapo awali, au kama una check saa hizi ni kipindi kizuri kabisa cha Tujuzane. Leo niko na dada Lucy John Bosco ambaye ana foundation ambaye inaitwa Lucy John Bosco pia. Kikubwa sasa hizi tunaweza kukizungumzia ni madhara. Hakuna kitu ambacho hakina madhara. Madhara yake ni nini hasa?
Moja ya madhara pia inaweza kupatikana kwenye dalili za kisukari.
Okay?
Hasa kwa kama nilivyosema, kwa wanaume nguvu za kiume zinapotea ama zinaisha kabisa, aidha zinaweza zikapungua.
Sawa sawa.
Upofu rahisi sana kukosa uwezo wako wa kuona ukapungua ama ukapata kabisa upofu. Kupata vidonda ambavyo vinajirudia mara kwa mara.
Sawa sawa.
Sawa, eh? Na mara nyingi hivi vidonda mara nyingi vinapatikana kwenye miguu. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu mzunguko wa damu kwa mtu mwenye kisukari kama hajaweza kuidhibiti vizuri inakuwa ni shida kidogo kwenye ule mzunguko wa damu. Kwa hiyo mara nyingi watu wenye kisukari wanapata tatizo la miguu kufa ganzi.
Okay. Okay, sawa.
Na anaweza akapata kidonda kwenye mguu na asijue ana kidonda. Sawa, na akija kuona kwamba ana kidonda mara nyingi wanakatwa mpaka miguu, kama umeshasikia ana kisukari kakatwa mguu, ya hiyo ni moja ya madhara.
Oh, yes. Labda tumalizie na jinsi ya kujikinga kwa ugonjwa wa kisukari. Watanzania wengi wanataka kufahamu, watazamaji, jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa kisukari ni kitu kizuri sana tufahamu kwa ujumla.
Well, hapa hii ni changamoto.
Okay?
Sawa, kama nilivyosema mara kwanza, sukari ni inatokana tu na jinsi mfumo mzima wa maisha tunaoishi. Sawa. Kwa hiyo kama unataka kujikinga ni bora ujue jinsi gani ambavyo unapaswa kula, sawa. Kama nilivyosema, tunakula vyakula vingi vya wanga, tunasahau kula mboga mboga za majani.
Sawa sawa.
Sidhani hata kama wewe una mazoea kula mboga za majani kuanzia kwenye chakula chako cha asubuhi.
Kweli changamoto kubwa sana.
Ya, kwa mboga tujitahidi sana kubadilisha mfumo. Kwanza tuwe na mazoezi. Sawa, tusiende tu gym bila purpose.
Okay.
Lazima uwe na purpose. Kwa nini unaenda gym? Usiende gym.
Papas, inawezekana six packs au kuondoa tumbo.
Ndio nakwambia. Tusiende, yani watu wasiende tu gym kwa sababu ni fashion kwenda gym, sawa.
Okay, yes.
Yani maintain weight yako, sawa.
Sawa sawa, sawa sawa.
So urefu na uzito wa mwili wako viendane, kula vizuri, punguza vitu vya mafuta, vitu vya sukari, kula mboga mboga nyingi, lakini vile vile kama nilivyosema, changamoto elimu ya kisukari sio kila mtu anajua.
Sawa sawa.
Ndio maana kama Lucy John Bosco Foundation tumeamua Kuzunguka kwenye maofisi, taasisi mbalimbali, tunatoa tu semina.
Okay.
Hii ni free kabisa, yani hata ugharamii, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Na ukienda sehemu zingine hii huduma watu wanalipia, lakini kwa kuwa tu maisha yangu mimi ya kawaida ndio yamenipush mimi kufanya hiki kitu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ningependa tu kuambia ndugu zangu, marafiki zangu, wananchi kwa ujumla, kisukari sio ugonjwa ambao unaweza ukasema nitaumwa leo kesho nitapona.
Sawa sawa.
Kisukari hakiponi. Kisukari ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo lazima ujue jinsi gani ya kujikinga. Ndio maana pia tuna page kwenye mitandao ya Lucy John Bosco, haina space, Lucy John Bosco Foundation.
Okay. Sawa sawa.
Kama mtu kweli akihitaji kweli kujikinga, hasa vijana.
Mm.
Unajua siku hizi nyinyi vijana bwana, starehe nyingi sana.
Mm.
Mnakula sana vyakula vya mitaani, sijui chips, kuku, mabaga, manini, na utandawazi ndo kabisa unazidi kutuharibu.
Chips cook. Sawa sawa.
Kwa mchukue nafasi hii kutembelea, sio lazima ufollow, sawa, kama unajua watu hawafollow haya mambo muhimu muhimu, wanafollow mambo ya starehe nini. Kwa wanaweza kaangalia na influence tu watu, hasa vijana wa rika langu.
Okay. Sawa sawa. Okay, najua umesikia mengi sana kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Labda neno la mwisho kabisa unaweza kuzungumzia vipi kwa Watanzania kuhusiana na kisukari?
Okay,
Neno la mwisho kabisa.
neno la mwisho kabisa ningependa kuambia, especially kwa wale wote ambao wana hali kama yangu, kama nilivyokuambia mimi pia nina tatizo la kisukari.
Sawa sawa.
Kisukari sio mwisho wa maisha.
Sawa sawa.
Ukiambiwa leo una kisukari usiseme sasa sijui nitakufa leo. Mimi nakutana na vijana wengi sana, wengine wapo chuo wamekata na tamaa kabisa.
Mm.
Lakini mimi napenda kuambia kwamba usichukulie kisukari kama ugonjwa.
Mm.
Chukulia kisukari kama sehemu yako ya maisha na maisha yataendelea kama kawaida.
Okay. Facebook,
Lucy John Bosco, Instagram Lucy John Bosco, Twitter Lucy John Bosco.
Instagram, Twitter.
Yeah.
Mm. Ofisi yako iko wapi?
Ofisi yangu iko Goigi, Mbezi Goigi pale Shamo Park, na wanaweza kaingia kwenye peji zangu wakapata information zote, hasa kwenye hizi taasisi.
Okay, sawa sawa. Mm.
Nature ya kazi zetu, usikute hata nyinyi hapa kuanzia asubuhi mpaka usiku mko hapa.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Hamna hata muda kwenda hospitali.
Sawa sawa.
Hamna hata muda hata kusema ngoja tupitie tusome kuhusu kisukari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kuna labda HR mkubwa wote mwenye ofisi yake anitafute mimi, nitaenda kwenye ofisi zao na nita provide elimu bure kabisa.
Kupima. Provide na kupima unapima pima.
Napima pia, lakini sasa kwenye unaweza ukapima, ila tatizo.
Kwa tukitoka hapa vipi unaweza nikapata vipimo? Sawa sawa. Sasa. Okay, mpenzi mtazamaji wa Masanja Television, umesikia mengi sana kupitia kipindi kizuri kabisa cha Tujuzane. Leo tumezungumzia swala zima la kisukari, tumezungumzia chanzo chake, dalili, madhara, namna ya kujikinga, ushauri. Kumbuka tu leo sikuwa peke yangu, nilikuwa na Lucy John Bosco. Amezungumza mengi sana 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 sana. Kikubwa tu ni kuchukua hatua kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kipindi hiki tupo zaidi kukufanya wewe ujue na kufahamu, utoke hatua moja kuelekea hatua nyingine. Mimi niseme hivi, mpaka kufikia sasa sina la ziada. Tukutane tena muda mwingine wakati kama huu. Kumbuka tulikuwa nami Williamson Oliver Achintole. Tukutane tena siku.
Masanja Television, we do gospel.